Mtazamaji, watu 10 wameaga dunia huku wengine 15 wakiuguza majeraha baada ya basi walioabiri kukosa mwelekeo na kubingiria katika eneo la Josa usiku wa kuamkia leo. Ajali hiyo ilitendeka mwendo wa saa 2 baada ya wasafiri kutoka mazishi yaliyofanyika katika eneo la Mgamboni kiungani mwa Wundanyi kule katika kaunti ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Bill Otieno anatujuza zaidi.
Mabaki ya basi hili inaonyesha ishara ya ukubwa wa ajali iliyotokea hapa. Takriban watu 10 waliaga dunia katika eneo hili la Josa baada ya gari walioabiri kupoteza mwelekeo na kubingiria. Wengine 15 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi.
Gari ilikuwa imebeba capacity mpaka wawili watatu walikuwa ni kama wamesimama. Kufika Wundanyi tukaanza kuenda shop, kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, dereva akaanza kuendesha drive hiyo mbio. Sasa hiyo mbio alipoenda nikifikiria ataisimamisha, ndio ikashindikana. Kona ya nne akaangusha gari upande wa right hand side kwa msitu, ndio nikagongwa, ndio nikawa namna hii.
Asubuhi tulikuwa tumeongea, wasema yeye ni expert. Amefanya kazi, amefanya highway miaka mingi sana. So si rahisi, ni mzee, si kijana ambaye na wale ambao ni don't care. Kumwambia tu hata sijamaliza. Nikacheka acceleration iko hiyo gari ilikuwa iko juu. Na pale kuna ile kona sharp bend ile pale. Na ni nyembamba sasa. Nikajua kweli mimi naanguka hapa. Niliona kama video kama drama tu hapo jana. Kuna ile ukuta ile tukaigonga tukaruka. Gari ka roll kama mara tatu. Sasa the moment na roll kuna bodies zinatolewa na kwenye vioo.
Hii ni ajali ya pili kutokea katika eneo hilo chini ya miezi 5. Idadi ya walioaga dunia eneo hilo kufikia 17 sasa kwenye ajali hizo mbili. Kwa mantiki hiyo, serikali ya kaunti ya Taita Taveta sasa imepanga mikakati ya kudhibiti ajali katika eneo hilo.
Pale ajali zinatokezea mara kwa mara. Ningeomba sana watu wa Kenya waangalie ile barabara, waweke kama ni matuta wakati gari zinateremka chini, vile vile ule ukuta ikiwezekana waweke juu na waweke matairi makubwa makubwa, manake tumepata ajali nyingi sana. Within a year tumeona mabasi matatu yakipata ajali kama hii ya jana usiku.
Ajali katika mteremko wa Josa umebakia kuwa changamoto kwa kaunti hii, huku maswali ibuka yakiwa ni je, ni vipi ajali hizi zinaweza kudhibitiwa ili kupunguza maafa? Bill Otieno, NTV katika kaunti ya Taita Taveta.